Maziwa yakichemka hadi yakamwagika tunasema yamefanya nini?
Sufuria ilianguka nayo maziwa ikabiringika.
Imefurika.
Nasema ya maziwa imeanguka nayo.
Yamevimba.
Maziwa imefurika.
Kuchemuka tu.
Yamechemuka yakamwagika.
Yamefurika.
Si tunasema maziwa imechemka na ikamwagika.
Maziwa yamemwagika.
Yamejazika kabisa.
Maziwa imetokotoa.
Imechamuka, imeboil.
Kiswahili tunasema yamevukia.
Hai, hapo umenichenga.
Yamefurika.
Yametokota.
Imeiva sasa iko ready.
Maziwa yamwagika
ama yamevurunya.
Maziwa yameanguka chini. Maziwa yamemwagika tu.
Yamemwagika.
Yamebwawa chini.
Yamefufurisha.
Imemwagika. Maziwa yamezaa mwagika.
Tunatafuta namna tu ya kutumia anguka nayo kwa kila kitu. Maziwa yameanguka nayo. Kufufurika ni kufanya nini, Bakari?
Mtazamaji, pale ambapo unapochemsha kitu kwa mfano kama chai ya maziwa, alafu ukachelewa kidogo au ukakaa mbali, ile hali ya vitu vioevu kuchomeka au kupata joto na kuanza kutokota yakitoka juu, ima ya sufuria au kikombe, kule ndiko kufufurika kwa Kiswahili. Na hususan tabia hiyo inapatikana kwenye maziwa na vitu vingi kama supu hivi, vitu fulani fulani ambavyo
uji pia.
Naam.
Na tena huwa anangoja tu ukiangalia kando.
Kando kidogo vindo hayo Yanakasirika.
yanafufurika.
Hata hizi tanuri zetu za miale mara nyingi ukizubaa hata kama chai umeweka kule ndani, ukija wapata chai yako yote chini.
Aha. Na kuna hili neno shua. Munene, inamaanisha nini?
Shua ni maana mbili ninazozijua. Kwanza, meli inapomaliza kutengenezwa alafu ikashushwa baharini, hicho kitendo ni kushua. Mpya yangu hii nimechukua nimeipeleka baharini. Programu yoyote ambayo unaitumia katika tarakilishi ukianzisha pia huko ni kushua. Tosha gari.
Bakari, kuna hili neno lingine tashtiti.
Tashtiti kwa Kiswahili lina maana mbili kuu. Ya kwanza ni maudhi, hali ile ya kumfanya mtu audhike tu. Mko na jamaa na unataka kuleta mzaha fulani ambao haupendi. Kwa hivyo ile hali ya wewe kumchokoza chokoza ndio akasirike ndio inaitwa tashtiti au usumbufu. Kwa maana kwamba unanifanyia tashtiti. Naam.
Nitakupa mfano. Kwa Kiingereza kuna michezo ama vitabu vinavyoandikwa ukasikia inaitwa satirical comedy. Wahusika ni Bakari Bahaimu, Mashirima Masumbuko na Munene Mwehu.
Mwizi.
Mwizi Mwehu. Mwehu.
Okay.
Munene mheshimiwa Mwehu.
Ai.
Yaani majina hayo tu unavyoyasikia yanaashiria kwamba hapa tunatumia lugha kujicheka sisi, kwa sababu tushakubali viongozi wehu na niwezi, tushakubali ubaradhuli, yani hizi tabia zote tushazikubali mpaka tukikaa chini tunaziweka mbele.
Aha. Na mtu mbaya asiyekuwa na maadili anaitwaje, Bakari?
Sio sarufi, ni safihi. Safihi, mtu ambaye hana maadili kwenye jamii, huyo anaitwa safihi.
Na kuna maana zingine mbili. Ukizungumziwa ukakosa kujibu, unasafihi kitendo. Pili, ukienda bara Hindi, Hindi wana daraja tatu za walalaheri, hai, hoi.
Hata Kenya.
Hukule ni mila rasmi. Na yule wa chini hakubaliwi kutangamana ama kuoana na yule aliye juu. Sasa vile unavyomwangalia yule aliye chini unamsafihi. You look at them with disdain. Hivyo ndo tunasema kwa Kiingereza. Sasa nani hao kina nani?
Amekuja kujaje?
Vipi?
Hai, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Tuko naye Sadik. Sadik, hujambo?
Mjambo.
Karibu kwenye Longa Longa. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Sadik.
Yeah.
Umesikia kuna fufurika leo, mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yana fu katikati, mwanzo, mwisho. Haja kuna fu kama fufurika.
Mafuta.
Akifa ni mfu.
Kifo.
Fu. Wazazi wanaolipa karo ya chuo kikuu hawana furaha.
Fufuka.
Na hili fupa la kichwa laitwa fuvu.
Marufuku.
Wakati wa Ramadhani wafanya nini?
Wafunga.
Tunafunga.
Na pia unafuturu.
Unafuturu pia.
Ukishikwa unyagoni umefanya nini?
Fumaniwa.
Umefumaniwa Sadik, usiogope.
Umefumaniwa.
Haya, haya. Asante sana Sadik Hassan kutoka Thika kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutukania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari, na shairi langu kula leo ni serikali kwa wazazi. Nasema wamelemewa wazazi, karo za chuo ni ghali, na kwenda kama utakavyolisikia. Wazazi wanalalama kwenye mgao wa karo, wengi wameshika tama, inabidi wale njaro. Mambo yamewagandama, zimewalemea karo. Wazazi wamelemewa, karo ya chuo ni ghali. Mambo yanaenda kombo, watoto wako nyumbani. Umeshawashwa wimbombo, ni kubaya mifukoni. Huu ni msaragambo wa michango mitaani. Wazazi wamelemewa, karo ya chuo ni ghali. Si sasa toka kitambo, zama zile kwenye bumu. Hawakusomea ng'ambo, walisoma humuhumu. Tena bila vijimambo, walisoma bila chumu. Wazazi wamelemewa, karo ya chuo ni ghali. Kila siku ni michango, wazazi wanachangisha. Wanalipichika bongo kwenye magumu maisha. Kwa sasa hakuna mbongo, hilo limewazungusha. Wazazi wamelemewa, karo ya chuo ni ghali. Naiomba serikali isaidie wazazi. Kwa sasa hali si hali, migao hiyo ya ngazi. Tatua kitendawili, wasome wapate kazi. Wazazi wamelemewa, karo ya chuo ni ghali. Wazazi wamelemewa, karo za chuo ni ghali.
Kwa heri mtazamaji.